Na kwa upande wa jimbo la Madaba ambapo kulikuwa na wapiga kura 3350, kati ya hao wajumbe 3104 ndio wamepata fursa ya kupiga kura za ubunge, na matokeo ni kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura ilikuwa 3350, idadi ya kura zilizopigwa 2868, idadi ya kura zilizoharibika ni 54, idadi ya kura halali ni 2814. Matokeo ni kama ifuatavyo. Katika wagombea wanne wa jimbo la Madaba, ndugu Shangwe Abdon Sapula amepata kura 17, Daktari Bahati Flavian Goliama amepata kura 38, na ndugu Daktari Joseph Kizito Mhagama amepata kura 781, na ndugu Omar Marcus Msigwa na wengi huwa wanapenda maarufu Super Feo amepata kura 1978 sawasawa na asilimia 68.97. Kwa hiyo katika majimbo yote mawili, jimbo la Madaba aliyoongoza kura ni ndugu Omar Marcus Msigwa Super Feo ambaye amewabwaga wenzake ambao alikuwa anagombea nao watatu kwa kura hizo 1978 kati ya kura zilizopigwa 2868.
Kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi iliniteua kuwa mgombea wa kura za maoni kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Madaba ambalo nimelitumia kwa miaka 10. Nilipata fursa ya kushirikiana na wenzangu ambao tulikwenda kwa wananchi, kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuomba ridhaa, kuomba kupata maoni yao kuhusu kama niendelee au vipi. Nimefurahi kuona kwamba wametoa maoni yao na sikufanikiwa kupata kura nyingi kupita aliyenitangulia. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani hii ni fursa sasa ya kuangalia mazingira mengine ya kuendelea kukitumikia chama chetu na kulitumikia taifa letu. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wananchi wa Madaba ambao tumefanya nao kazi vizuri sana kwa miaka 10 chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sasa ninaamini yoyote kati yetu ambaye atapata fursa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu na baadaye kushinda kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi ataendelea kufanya kazi vizuri. Mimi nimefurahi sana, nimepata fursa ya kushiriki katika uongozi wa chama chetu na jimbo letu la Madaba. Tumefanya kazi vizuri na nimefurahi kuona wanachama na wananchi wamechukua maamuzi mazuri pia. Sisi Chama cha Mapinduzi huwa tunaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote ambayo yanafanyika kwenye maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo kwenye majimbo yanaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi tayari ipo. Yote ambaye atashinda atateuliwa na chama chetu cha Mapinduzi kwenda kugombea kwenye uchaguzi mkuu, atakabidhiwa ilani na yeye ataisimamia hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaamini hakuna kitakachoharibika. Kazi ni nzuri. Chama cha Mapinduzi kipo imara.
Mheshimiwa, pamoja na mambo mengine, bado umeonekana kuwa ni mtu mwenye furaha, lakini pia ni inajitokeza mara kadhaa kwamba waliopoteza nafasi labda za kuaminiwa na wanachama au wananchi wame wachache sana kujitokeza kuja kusaini ile fomu. Wewe kwako umekuja kwa shangwe na kwenda kusaini, labda ni kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuja kufanya?
Mimi nimefurahi kwa sababu nilifanya kazi kwa moyo wote. Nilijitoa kwa moyo wote. Nilifanya kazi kubwa sana. Na inapotokea kwamba kazi hii watu wameridhika kwamba tumefanya kutosha, Inanipa na mimi faraja kwa sababu napata pia fursa ya kukitumikia chama changu cha Mapinduzi kwa njia zingine, kwa sababu njia zipo nyingi na fursa zipo nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wote ambao tulishiriki kwenye kura za maoni kupokea kwanza maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameona kwamba wapo ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi ndani ya chama chetu, lakini yote ndani ya chama chetu akifanya vizuri kimefanya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nimepokea kwa furaha, seriously nimefurahi sana kwamba nimepata nafasi ya kuonyesha nia. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamepima nia zetu, wametupima na wamepata maoni mbalimbali, wameona wapo ambao wanafaa zaidi, na mimi nimefurahi kwa sababu inatupa fursa ya kutumikia chama chetu kwa njia zingine ambazo nazo zinatuhitaji kama Watanzania.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.